SC Farouk Davis kwa sasa yuko katika wakati mgumu wa kufanya maamuzi magumu baada ya ripoti kutoka Morocco kueleza kuwa klabu ya Wydad Casablanca imeonyesha nia ya kumtaka kuiongoza timu hiyo maarufu barani Afrika. Taarifa hizi zimeibua hisia ndani ya mashabiki wa Simba SC, uongozi na hata wachezaji ambao tayari wamezoea falsafa ya Farouk Davis, ambaye tangu alipojiunga na Wekundu wa Msimbazi amekuwa nguzo muhimu ya mafanikio yao ya hivi karibuni. Farouk Davis alijiunga na Simba SC mwanzoni mwa msimu huu baada ya uongozi wa klabu hiyo kuamua kufanya mabadiliko makubwa katika benchi la ufundi. Ujio wake uliibua matumaini makubwa kutokana na wasifu wake mzuri wa kufundisha vilabu mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika. Kwa kipindi kifupi ambacho amekuwa akiongoza Simba, Davis ameonyesha kuwa ni kocha mwenye mbinu bunifu, nidhamu ya hali ya juu na mwenye uwezo wa kuwajenga wachezaji kuwa na viwango vya juu vya ushindani. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari kutoka Morocco, viongozi wa Wydad Casablanca walivutiwa na uwezo wa Farouk Davis wakati walipokutana na Simba SC katika michuano ya kimataifa. Ingawa Simba na Wydad hawajacheza moja kwa moja msimu huu, viongozi wa Wydad walifuatilia kwa karibu jinsi Davis alivyoongoza Simba dhidi ya timu nyingine kubwa kama RS Berkane, Al Ahly na TP Mazembe. Wanaamini kuwa mbinu zake za kiufundi, uelewa wa soka la Kiafrika pamoja na uwezo wa kusoma mchezo kwa haraka ni vitu vinavyohitajika katika harakati zao za kurejesha makali ya klabu hiyo ambayo msimu huu haijafanya vizuri kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa Wydad Casablanca wako tayari kumlipa mshahara mnono Farouk Davis ambao ni mara mbili ya kile anachokipokea kwa sasa akiwa Simba SC. Hii ni ishara kuwa Wydad wamejipanga vilivyo kumshawishi kocha huyo ajiunge nao kabla ya msimu mpya wa mashindano kuanza. Pia wana mpango wa kumpa uhuru mkubwa katika usajili wa wachezaji.